Wanafunzi 743 wa shule ya msingi Michiga B iliyopo wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara ambao walikuwa wanasomea kwenye vibanda vya nyasi kutokana na uhaba wa madarasa huenda wataanza kusomea kwenye madarasa mazuri ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu baada ya jeshi la wananchi JWTZ kusimamia ujenzi wa vyumba vya madarasa ya shule hiyo.
Tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka huu, vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini vilitoa taarifa ya kuwa wanafunzi 743 wa shule ya msingi Michiga B wanasomea kwenye vibanda vya nyasi kutokana na shule yao kukosa madarasa, habari ambayo iligusa watu mbalimbali akiwemo mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo.
No, haya sio maisha ya Tanzania tulio nao, kwa sababu elimu ndiyo ya kila kitu.
Katika kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa jeshi la wananchi JWTZ, kamanda wa brigedi ya kusini 401 KV Brigedia Jenerali George Msongole anamuunga mkono mkuu wa majeshi kuendeleza ujenzi wa shule hiyo.
Ukikosea watu bila kuwa na elimu katika rika hii, maana yake kila kitu, usalama wa nchi utakuwa mdogo kuliko mnavyoitegemea.
Kwa sasa jeshi la wananchi linasimamia shule hiyo huku likiungwa mkono na jeshi la kujenga taifa JKT ambalo vijana wake ndio wanajenga shule hiyo.
Hii shule iko chini yetu na tutaendelea kuilinda na heshima aliyotupa na waliompatia wana Mtwara.
Hadi kufikia mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka huu, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego anataka akabidhiwe shule hiyo ikiwa imekamilika.
Nimepokea mabati 100, nimepokea mifuko 200 ya simenti ya saruji, nimepokea hela taslim shilingi 400,000, nimepokea na nondo 50. Ukichanganya na pesa za halmashauri, tarehe 30 Septemba nakuja nikabidhi majengo yale.
Kutoka Nanyumbu mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kesho inaanza kulipa fidia kiasi cha shilingi bilioni 14 kwa wakazi watakaoguswa au kubomolewa makazi yao kupisha mradi wa upanuzi na uboreshaji wa barabara, mifereji ya mvua ya maji taka pamoja na upanuzi wa mito, mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia.
Mkuu wa mkoa.